Kuna wale ambao kwa hakika ni wadhaifu. So hiyo pia ni ugonjwa. So kuna nafikiri unaitwa Kiswahili utapiamlo.
Utapiamlo.
Yes, ambao ni marasmus, kwashiorkor, ambao unapata mtoto amedhoofika, ni opposite ya obesity.
Amedhoofika sana.
So utaona kuwa underweight na kuwa na ugonjwa ule ni ugonjwa na kupitisha ni ugonjwa.
Overweight. Pia ni ugonjwa.
So tunataka tuwe hapa katikati.
Yes.
Okay, tuwe na kilo za wastani ambao sasa ndio target yetu.
Okay.
Okay?
Sawa.
So katika tuaje vitu ambavyo vinachangia, so tukisummarize zile causes, nitakwambia jaribu uifikirie iwe ni balance. Kitu unachokichukua kinafaa kiwe kina balance na activity zako ama na unavyokichoma kile chakula.
Ndio.
Utakapozidisha kuwa umechukua kupita kiasi, unene utaanza hapo sasa.
Utaanza. Kwa mfano sasa unakula vyakula ambavyo vina mafuta na protini na hufanyi kitu chochote.
So naam, yes, na ufanye kitu chochote.
Hapo
So kula chakula ambacho kina mafuta si vibaya, ni muhimu especially kwa mtoto ambaye anakuwa.
si vibaya.
So utasajab ni kuambia ubongo wa mtoto 90% ni mafuta, kuna cholesterol pale ndani.
Oh, okay.
So kumpatia mtoto chakula ambacho kina mafuta una umuhimu wake, lakini lazima ki balance na vyakula vingine, na pia lazima ibalance na activity ya yule mtoto.
Una, na vyakula vingine.
So problem ambayo yaje ni imbalance, yatokana kwa yes.
Hii imezidi.
So kitu fulani pale kimezidi. So mambo mawili, either intake yako imezidi ama activity zako zimepungua.
Zimepungua.